Kwa majina naitwa Rebeka Nyagusi John, natokea Tagota, mtaa wa Tagota Center. Kembaki sijui nimlinganishe na mtu gani. Ni mtu mmoja wa pekee ambaye sijawahi kuona katika maisha yangu. Kwa sababu gani niseme hivyo? Kembaki kura zilipo pale ambapo hakushinda 2015, hapo ndipo alipoanzia maendeleo, hususan sisi wanatagota. Kembaki ameweza kutusaidia shule ya sekondari Tagota. Wananchi tulijichangisha kila familia, yani kila familia endapo kama mko watu watano, kijana aliyefikisha umri wa miaka 18 alihitajika kuchangisha. Kama mko watu watano ni 100,000. Lakini basi ilifika sehemu nguvu zikatuishia. Kembaki aliingia mfukoni akachukua hela yake akatuwezesha, na sasa tuna sekondari, watoto wanasoma. Upande wa pili ambaye ni Esther, naomba nimzungumzie. Alifika kwenye shule yetu ya Tagota sekondari akatuahidi kutuchangia misumari kilo 30. Lakini hakutupa hiyo misumari kilo 30, badala yake alitununulia ndizi za shilingi 3,000. Awamu hii ni Kembaki. Na muombe ashinde kwa kishindo na kura zote za ndio ziende kwa Kembaki, akiwa pamoja na mwenzake ambaye ni mgombea udiwani ambaye ni Farida. Tunamuomba Mungu awatangulie. Magufuli siwezi kumzungumzia, mambo yake yanaonekana, yani yule ni baba lao.
Mimi naitwa Juma Ramadhani, mkaaji wa Kogete hapa. Mimi Mheshimiwa Kembaki, kwa sababu mimi nilikuwa ni mwana mtaa tu wa Kogete. Ndani ya Kogete hapa tulikaa na maisha ambayo sio ya haki, kwa sababu ibada ya mchango wa Tagota ulivyotaka kutolewa kwamba tunataka maendeleo ya shule ya Tagota, tukaamua, wananchi waliamuliwa kwamba tuchange pesa. Kila mwanamtaa anatakiwa hata mpangaji atoe mchango wake. Wakawa wametoa ridhaa ya mchango wa shilingi 20,000 kila mwananchi, kila mwanamtaa. Ndani ya mwanamtaa kwa kweli shilingi 20,000 ilikosa kwa wananchi. Wengi walihama miji kwa sababu ya mchango wa shilingi 20,000. Lakini ndugu Mheshimiwa Kembaki alivyokuja alikuta mtaa wa Kogete na Tagota wakiwa wanaomba michango hiyo. Akauliza, mnataka nini? Eti tuna michango ya shule. Shule gani? Shule ya Tagota. Ipi? Shule ya sekondari. Sasa akaja akasema kwamba kila mwananchi anachangishwa shilingi ngapi? Wakasema shilingi 20,000. Lakini kijana wa watu alitamka hivi, naomba niwaunge mkono wamama wote wanaochangishwa, naomba wasichangishwe, na mimi naomba niwape mchango wangu kwanza. Mtakapopewa mchango, nitakapotoa mchango huo, utakapokuwa umefikia hapo hapo ndio sasa mtaanza kuchangisha mbeleni. Mtoto wa watu akawa mwana wa Kembaki akawa ametoa shilingi milioni 14, akaenda akatununulia vifaa vya shule vyote, akachukua kamati ya shule tuliyokuwa tumeipanga kwenye kata yetu ya kata ya Kenyamanyori na shule kamati ya shule ya nani Kibaga Tagota. Sasa mtu kama huyo tunataka nini? Alisababisha watu walikuwa, yeye ametoa wana wakina mama walikuwa wanalala nje kwa sababu ya mchango wa shilingi 20,000 tu, lakini ametusaidia na mpaka leo hakuna mchango uliotoa, na amesababisha shule yetu ya Tagota ya sekondari imefunguliwa ikasajiliwa, leo watoto wanasoma. Mimi kwangu binafsi na jumuiya tulionayo, mimi naomba kwamba Mheshimiwa Kembaki apate kura zote, yangu anayo na wananchi anayo.
Kenyamanyori oye! Nani kama Farida? Nani kama Magufuli? Nani kama Jembe Kembaki? Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Jamani, Wanakogete, Wana Kenyamanyori wenzangu, nimefurahi sana kusimama mbele yenu jioni ya leo kwa lengo tatu ambazo ninaenda kuzieleza hapa kwa kifupi. Kwanza, lengo la kwanza ni kuwaomba kura. Mnipigie kura tarehe 28 Oktoba mwaka huu ili niweze kuwakilisha bungeni. Lakini pia kuomba ridhaa kwa ajili ya rais wetu John Pombe Magufuli ili awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia kuomba kura kwa ajili ya dada yetu Farida ili aweze kuwa diwani wa kata ya Kenyamanyori. Tushirikiane kuijenga Kenyamanyori yetu. CCM oye! CCM oye!